God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Sikusikia fire ya JTM. JTM?
More fire.
JTM?
More fire.
Sasa nimejua nikija hapa tena kuanza na JTM. Ndivyo nisikie hiyo fire.
Amen.
Your Excellency, kinara wangu Raila Amolo Odinga, Apostle na mama wenzangu wanaazimio na kanisa yote, hamjambo leo?
Hatujambo.
Asanteni sana kwa kutupokea kila wakati kwa shangwe na furaha. Na asante Apostle, kila wakati tukija hapa, ile neno unatoa ni neno ya kujenga kila mtu, na ni neno ambayo inatoka kwa Biblia. Asante sana. Tuliingia hapa tupate baraka, ndivyo kesho tukienda kutetea haki zetu tuandamane na baraka za Mungu. Ningetaka kuuliza wenzangu na watu wote, hata kama wale maadui wa demokrasia wametoa shutuma, wametoa threats, wametoa kila kitu, tusikubali hiyo iingie kwa vichwa yetu. Only God has got power over life and death.
Death.
Usikubali ati kesho iko shida utapata. That is assisting them. In the name of God, no harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. We are going to march peacefully. We are going to demand for our rights as our constitution says, and we shall not entertain any message meant to set us back. So please, enda ukalale ukijua umepata baraka, na kesho asubuhi na mapema tokelezea twende kazi ya kutetea haki zetu. Because faith without action is dead.
It is dead.
I don't want my faith to be dead. I have faith in what I am doing, that I'm doing the right thing. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana. Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure, saying things are wrong. Na hii katiba tukiwa Naivasha kama wabunge, Ruto alikuwemo, alikuwa kati yetu. Katiba tukaunda na yeye, lakini yeye ni mtu wa kukuruka asubuhi. Tukimaliza kuunda katiba na tukakubaliana hii ndiyo katiba, tukifika bunge alituruka na akaenda mlengo wa no. Kama wewe ni rafiki yako, jua saa yeyote anaweza ruka wewe. Huyu si mtu mwaminifu kamwe. Mkipanga bado atafanya nini? Atakuruka. Si ameruka wa Kenya? Alisema gharama ya maisha itarudi wapi? Imeenda wapi? Wale tunamuelewa, tunajua sio mwaminifu, ni mtu wa kuruka. Lakini nataka kumkumbusha kabla apande ndege kwenda Ulaya, Ruto, enda ukijua katiba ya Kenya ni ile tulipitisha 2010. Hata kama ulipinga, huna katiba yako, mmeandika na chama yako ya UDA. Mtafuata katiba ya Kenya kama Wakenya wote, kama sisi. Katiba ya Kenya haisemi tuulize ruhusa ya kuandamana. Inasema tutoe notisi, sababu haki iko ni ya Mungu na imewekwa kwa katiba. Kwa hivyo ile tumetoa ni notisi, sio ruksa tumewauliza. Wewe police inspector IG, hatujakuuliza ruhusa, huna ruhusa unaweza kutupatia. Ruhusa ni ya Mungu na imelindwa na katiba. Ni notisi tu tumetoa ya kwamba kesho tutakuwa kwa maandamano, na ni maandamano ya amani.
Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana. Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja, wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure, na utaadhibiwa kikatiba, kisheria. Sisi hatuwezi ogopishwa na watu wa aina hii. Kama tungekuwa watu wa kuogopishwa, Kenya ingali ya chama moja. Lakini watu wa siku hizo walijaribu kutuogopesha, tukakataa, tukaendelea, na ndivyo vyama vingi vikaingia na katiba ikafanya nini? Na sio viongozi peke yake, Wakenya wa tabaka zote walikuwa na nguvu kutoka ndani. Nguvu ile inaletwa na kujua unatetea haki. Hata kama waliua wengine, walichapa wengine, wengine wakakaa detain, wengine wakafungwa kama kinara wetu. Hatukukufa moyo, hawakukufa moyo. Wewe unafikiria unaweza tisha Wakenya wasahau haki imepatianwa na Mungu na iko ndani ya katiba. Wewe unaota ndoto mchana. Tukutane kesho. Nilisikia Ruto akisema akiwa Kisii ya kwamba alienda kule koti ya ICC sababu ya kupigania kinara wangu baba. Mimi nataka kukuambia wewe Ruto, ni wengi walimpigania kinara wetu na hawakupelekwa ICC. Wewe ulipelekwa kwa sababu ya vitendo yako wewe. Wacha kutaja baba. Wewe fikiria tena. Ufikirie na si wewe peke yako ulikuwa kwa ODM, mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Kama ningefanya kitu tungekuwa na yeye kule. Tumekubaliana. Mtu asiseme nikapelekwa nikipigania baba. Wewe unajua ni nini ulifanya. Wengi wakapigania baba, sasa tuko na wao tukiendelea na safari. Mimi nakukumbusha, ukifanya ile ulifanya siku hiyo tena, bado utarudi kule. Ukitumana ifanywe, sababu mimi najua wewe karibu kufunga virago, badala ya kuelekea Sugoi unaenda Ulaya. Hata ukienda Ulaya na utumane, haki za kibinadamu zinyanyaswe kesho, bado jina itakuwa ni yako. Ujue you've been there, you know. I would tell you, don't commit the same mistake twice. On our part, we shall hold peaceful protests. Na hata kama tunakuja kwa mlango wa State House tukiwa na barua, if you are truly elected like you say, why do you fear the people? Why do you fear the people? Why can't you look at presidents and at leaders of civilized nations? I have not heard President Macron threatening the demonstrators. I did not hear Ramaphosa here in Africa threatening the demonstrators. Mbona wewe na vibaraka vyako munaanza kututupia maneno? Ile maneno tutakutupia na nimetupa leo ni ya kukumbusha vipengele vya katiba. Sisi hatuna matusi na sisi hatuendi na nguvu zetu, tunaenda na nguvu za kikatiba na nguvu za haki. Hakuna nguvu ingine. Na tunakuambia kama ulichaguliwa, basi fungua sava, sababu sisi tuko na habari ni sisi tulishinda. Kama ulichaguliwa, sava itaonyesha uwazi ni wewe, lakini sababu uko na uhakika Sava itakushtaki ya kwamba kiti si yako, ni ya baba. Ndivyo uoga huko. You can run, but you can never hide. The truth will out. Hiyo ndio ningetaka kusema. Ya mwisho kabisa niseme, iko wengi nimesikia kutoka jamii yangu, wachache sio wengi, wakisema wao ni watoto wa Mau Mau. Mimi nikuambie, usilete sifa mbaya kwa Mau Mau. Mau Mau are freedom fighters. Freedom fighters never fight the people. They fight for the people, not fighting the people. Kama wewe maisha yako ukiwa kwa cheo yoyote ni kunyanyasa mwananchi, hata kuchukua mali yake kinguvu, you cannot be a product of Mau Mau wewe. Wewe lazima uwe a product of the collaborators, home guards. You see, your behavior says it. Ukitaka kujua mtoto wa Mau Mau, na sio lazima awe Mkikuyu. Anybody can be a freedom fighter. Mtoto wa Mau Mau ni kama kinara wangu Raila Amolo Odinga. Mtu anasimama na haki, mtu anapigania Wakenya. Mau Mau is not just a name. It reminds us of selfless people who fight for the nation. Na waomba wote waumini wa JTM na wote wananisikia, tukutane kesho kwa maandamano ya amani. Tukikosa kufanya hivyo, tutakuwa tumepeana nchi yetu ipelekwe kigaidi na tutakuwa tumepeana katiba yetu iraruriwe. Bila kuendelea sana, asantieni sana. Na sasa nichukue nafasi hii niwaite.